Leo ni siku kubwa sana kwa familia ya BILLNASS na mkewe NANDY, ambapo mtoto wao KENAYA wamemuonesha leo kwa mara ya kwanza kabisa akiwa anatimiza mwaka mmoja tangu azaliwe. Watu wengi wamekuwa wakitoa pongezi kwa BILLNASS na NANDY baada ya kumuonyesha mtoto wao ambaye anaitwa KENAYA, ukizingatia kwamba hawajawahi kumuonyesha kabisa sura yake toka azaliwe. So leo ni mara ya kwanza, imekuwa ni surprise kwa watu wengi kiukweli kuona wamemposti mtoto wao, na ukimwona hapa wengi wanasema kafanana sana na NANDY. Wewe unaona kafanana na nani? Kwa sababu asilimia kubwa watu wengi naona kwenye comments hapa wanasema NANDY ni kama kampa kila kitu mtoto wake. Ingawa unafahamu tena watoto wakiwa wanakuwa taratibu wanabadilika kidogo. So inawezekana udogoni ukaona anafanana sana na mama, alafu baadaye kukawa kuna changes kidogo na vitu kama hivyo. Lakini so far kwa muonekano wake huu akiwa na mwaka mmoja, wengi wanaona pengine NANDY amempa sura zaidi, au sio? Lakini ni katoto kazuri sana kiukweli, na comments ni nyingi sana kwenye page zao, kwa maana ya posti ambazo wameziweka NANDY na BILLNASS. Kwa mfano NANDY tu ana comments zaidi ya 4800 kwenye posti ya mtoto wake, lakini pia BILLNASS ana comments karibia 2000 kuelekea 3000 hapo, au sio? So wamemfungulia page yao ambayo official leo wameiweka wazi, ambayo mpaka sasa tunavyozungumza imefanikiwa kupata followers zaidi ya 31.3. Imagine just one day. Na huyu mtoto ama page yake imefollow watu wawili tu ambao ni baba yake na mama yake, lakini wameposti picha moja ambayo ina masaa 6 mpaka sasa, imepata likes 20,689 ikiwa na comments zaidi ya 1122. You can imagine namna ambavyo mtoto huyu pengine atakuwa maarufu sana, kwa sababu ndo kwanza hata siku haijaisha, lakini tayari page yake imepata followers 31,000 kukimbilia 32 hapo, au sio? So maybe kufika kesho unaweza kukuta wamefikisha followers 100,000 ndani ya muda mfupi sana, na reaction pia najua itakuwa ni kubwa sana kwenye page yake, kwa sababu sasa hivi watu watapenda kumfuatilia, kuona vitu gani pengine mama na baba yake wanapenda kumfanyia na mambo kama hayo. Ukielewa hii ni habari mpya sana kwa sababu ya mtoto huyu hajawahi kuonyeshwa kabisa, au sio? So hongera sana kwao kiukweli BILLNASS na NANDY kwa kuweza kumkuza mtoto huyu kufikisha mwaka mmoja. Lakini pia BILLNASS wakati anaendelea kusherehekea birthday ya mtoto wake KENAYA, ametangaza kuachia video ya ngoma yake Maokoto, na anasema kwamba hii ni video ambayo ina budget kubwa sana. So ameandika kwenye page yake ya Instagram kwamba Ijumaa hii tarehe 25 official video ya Maokoto inatoka rasmi. Hakika toka ianzishwe Bongo Flava hakuna video kali itafikia hata nusu ya video ya Maokoto. Sio video, ni movie, tena movie ya kiwango cha juu. Budget ya video inaweza kushoot tamthilia 8 za Kifilipino, na yote ni udhamini wa, amewataja waliomsaidia hapa. Tukutane Fuego Ijumaa hii kwenda kushuhudia video ya kihistoria. Mwambie mwenzio, amwambie mwenzie, tunakutana Fuego Ijumaa hii, Ijumaa ya Maokoto. So ndio hivyo, kwa wale ambao mlikuwa mnasubiri video ya Maokoto, ngoma ambayo BILLNASS amemshirikisha Marioo, basi video hiyo inatoka Ijumaa tarehe 25, na BILLNASS anasema toka Bongo Flava ianze hakuna video itaifikia hata nusu. Hii video ni video ya namna gani? I can't wait kuona hiki ambacho BILLNASS anakisema. Maybe itakuwa ni maajabu makubwa sana, au sio? Lakini tunaelewa Nenga amekuwa ni mtu ambaye yuko serious sana kwenye kazi zake, so huaga achukuli poa, kila kitu ambacho anakileta lazima kitakuwa kina uzito mkubwa sana. So I expect makubwa sana kwenye hii video yake ya Maokoto, ukifahamu kwamba tayari Maokoto audio imefanya vizuri sana na ni wimbo ambao unapendwa sana kiukweli, au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Na wewe ni miongoni mwa watu ambao pia mshamfollow mtoto wa BILLNASS KENAYA. Kama hujamfollow basi ukihitaji kumfollow nikwambie tu page ambayo anatumia inatumia jina la Naya, kwa maana ya NAYA_Bill, BILL. So unaweza ukaenda kumfollow huko kama utapenda kufuatilia hatua za ukuaji wake, kwa sababu najua kuna matukio mengi sana ambayo watakuwa wanayaweka huku yanayomhusu yeye mwenyewe, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.